Hajaamka afu muda umeenda kweli. Huyu mtoto hata ashtuki. Hem, ngoja. Joni! We Joni! Joni! Yaani huyu mtoto hata ashtuki. Jamani. Wewe John, bado umelala? John, John, amka ujiandae uende shule. Wewe unakuaje mpaka muda huu bado umelala?
Mimi leo siendi shule.
Unasemaje wewe? Amka haraka ujiandae uende shule. Tena ya kurudi nikute tayari umeshamaliza kujiandaa. Unamwangalia nani? Nenda huko shule.
You my gentle heart, my love is a fresh milky in the Rubindi, we should rank on the wedding day. My love is a butter we, was me a we. I love you. To see fidelity into our hearts you are.
Freshi.
Sasa unaonaje ule test ya Kiswahili ilikuwaje?
Hivi wewe pale ulikuja pale kwenye mawasiliano pale?
Hamna, hapo ulikuwa unaandika faida za mawasiliano.
Wewe Ando, na leo tumechelewa shule. Cheki papa atazingua.
Alafu jana mlifanya vibaya sana wewe na Kimwani. Hivi mliwezaje kumgomea mwalimu?
Achana na mimi wewe. Tena usipangalie atakuzingua sasa hivi. Unasoma wewe nani kimbelembele mbwa wewe? Sasa nakula kondo. Wako kamwambia Cheki papa. Si umezoea kujipendekeza.
Wewe John wewe huzulia shule. Hujui huu mwaka kama tuna mtihani wa kumaliza shule?
Achana na mimi wewe, niondolee kelele.
Sawa, utanikumbuka tu.
Utakumbuka kama nani? Kwani wewe umekuwa babangu ni ukumbuke?
Horror torture me with the ignorance. Blind eyes harass me with the darkness.
Please madam, mekamwe.
Yes, you may come. He, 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 he. John, kwa nini unafika shuleni muda huu? Saa 4 kasoro unafika shuleni? Mbona hujihurumii mtoto na wazazi wako wanaokusomesha? Kuchelewa wewe, kutoroka wewe, makundi mabaya wewe, wa mwisho darasani wewe. Mbona ubadiliki? Shati hujachomekea, vifungo umeacha wazi. Mbona ubadiliki?
Nisamehe madam.
Madam.
Eh, eh, huu sio muda wa kesi. Na wewe ingia darasani. Usipobadilika kwa muda huu mchache uliobaki, utafeli vibaya mitihani yako. Tuendelee na kipindi. This is the end of our period. Now, do this exercise, then monitor or monitors correct to your exercise book, okay?
Okay, madam. Alafu wewe Dani, umenizoea sana. Unataka kusema nini kwa mwalimu? Nitakuzibua ujue.
Jamani, naombeni mtulie, tuko darasani. John, endelea na kelele chako.
Darasani kitu gani babu? Watu wengine wanakera bwana.
Lakini wewe John, mbona hivyo hivyo ni kama utakaribia mitihani jamani? Hata tupigie kelele bwana. Toa bangi yako huko.
Alafu wewe nitakuzibua.
Unizibue nini?
Nitakuzibua.
Wote nifanyaga mbabe wewe.
Alafu wewe jigedume wewe kuingilia mambo ambayo kuhusu.
Hebu niache bwana.
Jamani, hebu tulieni. Tunaosomea mnatuchanganya bwana. Montes, kamwambie mwalimu John anatusumbua.
Mambo gani Montes? Cool basi. Mambo ya kupiga toka form 1 hadi tunaweza form 4. Wewe unaona la.
John, ukiendelea na fujo zako nitaenda kwa mwalimu. Nadhani unanifahamu.
Kausha basi. Ah.
Hujaelewa hapo tunachokisoma.
Sielewi mimi yani.
Tunasolve physics. Sasa John uelewi nini?
Yaani mimi sielewi yani. Mimi naona namba tu umeandika yani. Ndo nini kwa?
Basi tulia, ukitulia utaelewa, usipotulia huwezi kuelewa.
Alafu solution ndo nini?
Mbona wewe msumbufu John?
Kwa hiyo John, toka umeanza kusoma unajua maana ya solution?
Sielewi sasa. Ah.
Solution ni njia bwana.
Bana naona tu mnaandika yani. Sielewi bana. Ah, hebu endeleeni kujadili basi, mimi naondoka. Mnapiga kelele ya nini? Hebu kaeni basi vizuri na mimi nikae.
Ila John,
Ah, si mtulie basi na nyie. Hebu tulieni basi niwaelekeze.
kwenye grupu lako utulie.
Kwanza mnajadili nini hapa? Masomo mwema kina nani sasa hapa nyie? Eh?
Kaa kwenye grupu lako utulie.
Situli sasa, hebu nataka mnielekeze mnasoma nini?
Aibu achana na sisi. Wewe John, wewe kaa utulie usome, pepa limekaribia.
Na wewe achana na mimi bana. Kama maisha yapo yapo, kusoma sana sio kufaulu. Na wewe maliza shule ukaolewe huko. Kera.
Na mtu mwingine sijui akue.
Kwa hiyo mwanangu, wewe mtoto wa kiume umekaa unawasikiliza watoto wa kike wanakuelekeza. Wanakuelekeza nini hapa?
Hivi wewe John,
Basi mmetulia basi, hebu elekezeni. Hebu elekezeni basi.
Na utulie kama huwezi uondoke.
Mmetulia, hebu elekeza basi, elekeza.
Locomotion.
Sikia hata sauti yenyewe ya kike tu.
Wewe John vipi?
John anatusumbua, tulii.
John, naona sasa shule nakushinda karibu na mwisho. Kwa nini utulii? Mara mwisho mwezi jana tu nikurudisha nyumbani kwa utukutu na utoro wako. Tukaita wazazi wako tukashauriana mengi na wakakuonya. Kwa nini utulii? Bado wiki chache tu ufanye mtihani. Hem, njoo hapa. Kazi kusumbua sumbua tu. Nasumbua wenzio wanasoma. Shika chini. Twende chini. Amna, njoo. Ah, lala, lala, lala. Kazi utukutu utukutu tu. Ah, lala hapa. Lala hapa. Lala. Unagoma? Unagomea serikali? Lala. Atakwama tu. Anadhani maisha ni lele mama. Lazima akwame tu. Wanangu nyinyi someni.
Mwalimu, tulikuwa tunaomba tusaidie swala fizi.
Naam.
Habarini za mchana wanafunzi. Marahaba. Hamjambo? Kaeni. Kama ilivyo kawaida, kabla ya kuingia kwenye mtihani wenu wa mwisho, tunapenda kuwatakia mtihani mwema. Mbele yenu hapa nimekuja na walimu wenzangu. Hapa nina mwalimu wa taaluma Madam Helena. Pale kuna mwalimu wa nidhamu Mwalimu Alexi, na hapa kuna mkuu wa shule Mr. Lazaro. Hivyo ningependa kumkaribisha mwalimu wa nidhamu aongee kwa machache aliyonayo. Karibu mwalimu.
Asante. Habari za wanafunzi? Basi. Sina mengi sana. Nawatakia mtihani mwema. Mtangulize Mungu ni mtihani wenu. Tumeelewana?
Ndio. Ningependa pia kumkaribisha mwalimu wa taaluma aongee machache aliyonayo. Mwalimu, karibu.
Asante mama. Habari za mchana wanafunzi. Nzuri. Marahaba, mmejiandaje na mtihani? Nzuri. Haya, tusikilizane vizuri. Kesho mnaanza mitihani yenu ya mwisho. Ninaomba muwe watulivu, mfuate maelekezo ya mtihani na mjitahidi kufanya vizuri. Tumeelewana? Ndio. Haya, asante kwa kunisikiliza. Nimkaribishe mkuu wa shule. Karibu mkuu.
Asante. Habari za mchana wanafunzi. Nzuri. Tuko hapa na walimu wenzangu, tunawatakia mtihani mwema, mfanye vizuri, muinue shule yetu kwa viwango vya juu vya ufaulu. Sawa? Pia mumtangulize Mungu katika mitihani yenu. Mungu awatangulie. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asanteni kwa kutusikiliza. Ningependa kuwaomba haya tuliyoambia myazingatie, sawa?
Basi tunawatakia mtihani mwema na muendelee kujiandaa vizuri na mtihani. Tumeelewana? Ndio.
Udi, naomba nisaidie basi swali la 11 hili.
Bwana, nimebanana mimi sasa hivi.
Bora tunatumia dakika moja tu kunielekeza hapa.
Yaani wewe dakika za mwisho ndio nakumbuka kusoma sasa hivi. Usinichoshe, mimi nina mambo mengi ya kusoma hapa.
Swali moja tu hata.
Ah ah, mimi siwezi. Wewe dakika za mwisho tulikuwa tunakwambia soma, sasa hivi ndio nakumbuka, kesho mtihani.
Wewe umegoma kunisaidia.
Mimi mwenyewe na mambo kibao sijasoma.
Judy, nisaidie basi.
Ah bwana, hem niache. Nakumbuka kipindi kile tunakwambia soma soma usikii. Sasa hivi ndio matokeo yake. Tutakoma shika, mimi niko busy sasa hivi.
Nisaidie basi.
Niko busy bana, mimi nasoma na mambo mengi.
Wewe kunisaidia dakika 2 tu mambo yamekuwa mengi. Sawa bana. Acheni tu nifeli. Kama umeamua nifeli. Sawa. Baba, naomba unisaidie basi swali la 11 hilo.
Ah, mwanangu siwezi kusaidia. Mbona nasoma sasa hivi? Si unajua kesho mtihani. Wewe dakika za mwisho na ukumbuka kusoma naye John.
Wewe nisaidie tu hivyo baza. Dakika moja tu natumia yani kunisaidia.
Hamna mwanangu, yani unajua na vitu vingi vya kusoma, na hapa na solve. Wewe dakika za mwisho unakumbuka kusoma. Muda wote unarukaruka, unarukaruka, unakwambia kusoma, unakataa. Umeona madhara yake. Leo unakuja kukumbuka kusoma. Eh?
Nimekaa nimetulia nimewaza. Ukweli nisome.
Hamna, hamna.
Nisaidieni basi.
Umechelewa sasa, umechelewa. Yaani muda umeisha. Dakika za mwisho hizi. Siwezi, yani kesho mtihani, siwezi kukusaidia.
Wewe nisaidie hivyo hivyo kidogo.
Hamna, siwezi mdogo wangu, siwezi.
Najua wewe ndo baba wangu nawe kutegemea hapa, nisaidie basi.
Hamna, siwezi, siwezi mdogo wangu, siwezi, nenda, nenda.
Sawa bana, kama umeamua nifeli, acheni tu nifeli.
Eh bwana, wewe sikusikia tangia mwanzo.
Nisaidie basi swali la 10 kunielekeza basi, unielekeze na somo.
John, wewe ulikuwa wapi John siku zote hizi? Kesho mtihani John, niache John, nasoma nimebanana.
Eh, nisaidie basi kesho mtihani mwanangu.
John pambana, niache John, unanisumbua bana, kesho mtihani.
Ah, mdogo wangu na wewe umenitenga kabisa.
John niache, kesho mtihani bana, acha kunisumbua, niache bana.
I see. Kwa mbona na wewe leo umenikataa?
John, wewe siku zote ulikuwa wapi bwana? Kesho mtihani, leo ndio umekumbuka kusoma bwana. John niache, unanisumbua bana.
Ah. Sawa bana. Wadani, nisaidie basi, wewe usikumbuke yale yaliyopita. Hebu nisaidie basi. Wewe najua wewe ndo msaada wangu.
John, mimi siwezi kukusaidia kwa sasa. Yaani wewe dakika za mwisho ndo unakumbuka kusolve mapast paper, kusoma sana. Kwa nini ukusoma kule nyuma kama hivi? Yaani nyuma ulikuwa unasumbua. Alafu kesho ndo paper. Dakika hizi za mwisho ndo unajifanya unajua kusolve. Mimi siwezi kukusaidia.
Unajua hayo yote tuyasahau.
Hamna, hamna, mimi siwezi kukusaidia.
Siyakumbuke yale ya zamani.
Kesho paper.
Nimeshajifunza.
Kesho paper nimebanana, nimebanana kesho paper siwezi kukusaidia.
Nisaidie basi.
Nenda.
Aise. Nisaidie basi.
Hizi dakika za mwisho ndo unajifanya una solve. Hamna, mimi siwezi kukusaidia.
Wewe nisaidie tu Dani. Wewe ndo msaada wangu.
Kabisa, kesho paper, kesho paper.
Mimi najua wewe ndo utaweza kunisaidia. Nisaidie basi.
Hamna, hamna, siwezi kukusaidia.
Wewe unaona nikataa.
Kabisa John, nenda. Nimebanana. Kesho paper.
Sawa bana. Dada vipi? Nisaidie basi kunielekeza swali hili la 10 hilo. Nalifanyaje?
Kwa kweli John, sasa hivi yani mimi nina kazi na hapa najisomea. Kwa hiyo labda nikupe siku nyingine. Wewe ulikuwa wapi toka zamani?
Amna, wewe nisaidie tu hivyo kunielekeza. Yaani unanielekeza tu tunalifanyaje? Tunajibuje yani?
Kwa kweli John, mimi nasoma, labda siku nyingine. Nasoma kwanza.
Lakini wewe John, mbona hivyo? Hivyo ni kama takaribia mitihani jamani. Hata kutupigia kelele bwana, tena bangi yako huko.
Alafu wewe nitakuzibua.
Unzibue nini?
Nitakuzibua.
Habari za asubuhi wanafunzi. Nzuri. Hamjambo? Hamjambo. Na imani kila mtu ameshajiandaa kwa ajili ya kufanya mtihani wa taifa. Kila mtu azingatie za mtihani, cha kwanza hicho, si ndio? Cha pili ni uamini hicho ulichonacho kichwani mwako. Usiamini kwa jirani yako. Usitohitaji usumbufu wa kuangalizia kwa mtu. Mkaribishe mtu mmoja kwa ajili ya kuja kufungulia na kuhakikisha kwamba mtihani wetu fanyeje haujafunguliwa.
Mtihani wetu haujafunguliwa.
Kila mtu ana mtihani. Basi mtihani wetu ulikuwa na masaa 3. Sasa hivi ni saa 2 kamili. Mtihani utaisha saa 5 kamili. Mwanze mtihani.
Wewe Junior, kaa utulie usome, pepa limekaribia.
Na wewe achana na mimi bana. Kama maisha yapo yapo, kusoma sana sio kufaulu. Na wewe maliza shule ukaolewe huko.
Mpaka sasa tumetumia masaa 3. Muda wetu umeisha. Kwa hiyo acha kuandika, weka kalamu juu ya dawati. Tumaliza mtihani. Naomba simu tujiandae kwa ajili ya mtihani wa mchana. Inabidi kabla nusu saa, naomba kila mtu ameshafika kwenye chumba cha mtihani. Mnaweza mkaondoka.
Yaani kuwa mgumu.
Hamna, kawaida.
Ila sasa tutapasua tu.
Ndio hivyo, yaani uko mgumu, sema ndio hivyo tumesolve. Yaani vipi mtihani ulikuwaje?
Yaani uko mgumu.
Wewe John, wewe nilikwambia usome.
Ah.
Si unaona yale yale tu. Utakoma mwenyewe.
Karibuni wapendwa watazamaji wa Jitegemee TV.
Judy,
Miongoni mwa habari zilizojiri leo juu ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha
njoo angalia matokeo hapa na kaka yako msikilize.
Matokeo?
4 yaliyotangazwa na Katibu wa Baraza la Mitihani.
Mungu wangu nakuja.
Tujiunge na mtangazaji wetu aliyopo katika viunga vya Baraza la Mitihani ili kupata taarifa zaidi.
Katibu wa Baraza la Mitihani ametangaza matokeo ya kidato cha nne na kusema matokeo hayo yameongezeka ufaulu wake ukilinganisha na yale ya mwaka jana. Amesema kwamba matokeo hayo yameongezeka kwa asilimia 2.35 ukilinganisha na yale ya mwaka jana.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia nafasi hii kupitia ninyi kujulisha umma kuwa matokeo ya wahitimu wa nchi hii kwa mwaka huu yametoka na ufaulu wa jumla umekuwa ni asilimia 93.23, ambayo ni ongezeko la asilimia 2.13 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka jana. Na somo ambalo limeongoza kwa kufaulisha ni somo la Kiswahili ambalo limefaulisha kwa asilimia 95.35, na somo ambalo limefaulisha kwa kiwango cha chini ni somo la Kiingereza ambalo limefaulisha kwa asilimia 49.35. Mungu ibariki nchi yetu, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi uliopo katika ofisi za Baraza la Mitihani, mimi ni Daniel Makole kutoka Jitegemee TV.
Sisi tutakuwa tumefaulu.
Msijali wanangu, nadhani mtakuwa mfanya vizuri. Sina wasiwasi na nyie kabisa.
Lakini mwa unadunda dunda.
Msijali wanangu, nendeni mkaendelee na shughuli zenu, nitawaita baada ya kuona matokeo yenu.
Sawa baba.
Mke wangu.
Bebe mume wangu, umerudi kutoka shamba?
Ndio sharudi.
Za shamba mume wangu.
Za shamba ni nzuri, ila nilikopita nimekutana na mwalimu Kipapa. Kaniambia kuwa matokeo yametoka.
He, yametoka? Je, kapataje?
Yaani matokeo ya John ni mabaya sana.
Kapataje?
Yaani John kafeli kapata 0.
Mungu wangu. Napeleka wapi huyu mtoto? Nilikuwa namuelekeza, haelewi. Ameelekezwa na wanafunzi wake, haelewi. Walimu wameniitisha pale. Haelewi huyu mtoto jamani, mimi nitafanyaje? Kafeli kapata 0. Nitafanyaje mimi? Mpaka dakika ya mwisho mtoto hataelewi.
Amina.
Dada niambie.
Vipi?
Poa.
Karibu tupo.
Asante.
Vipi hivi mmeshayaona?
Nini tena?
Matokeo yapo out.
Yapo out?
Kabisa yani.
Hebu siniambie.
Yaani tumepiga.
Tumepiga ngapi ngapi?
Kuna 1, 2 na 3.
1, 2 na 3 tu.
Kabisa yani.
Hamna 4.
Hamna yani.
Ila mimi niliamini kwa maji ule ilibidi tutoboe.
Kabisa yani.
Jamani, ila hata hivyo tulihangaika.
Tulijihangaisha sana yani.
Wadani vipi?
Safi mwanangu. Nilikucheki una 2 ya 21 mwanangu. Na akina Judy wale. Hivi mliambiana mje hapa kibandani nini? Karibuni.
Shikamoo mama.
Shikamoo Dani.
Vipi Dani?
Safi vipi?
Nakuona ushikilia kibanda cha mama.
Acha, yani napiga piga kazi hapa, si unajua tena kumsaidia mama nini. Ndo shughuli zenyewe.
Ila ni vizuri.
Ni vizuri sana. Ila vipi mmeshayaona?
Shayaona.
Matokeo yapo out.
Hata sijui.
Yaani tumepiga Kuna 1, 2 na 3.
sana. Unyama yani.
Yaani unyama ni mwingi.
Dani, je, mimi umeniangalia?
Nimekuangalia sister.
Na ngapi?
Una 1.
Asante Mungu maana.
Ila sema nini? Tuna 0 moja.
Ya John.
Ya John.
Nilijua.
Kwa hiyo Dani na mimi umeniona au?
Kabisa una 1 kabisa.
Nani?
Kabisa.
Kwa hiyo 1 ziko ngapi?
Azipo nyingi mno.
Za kumwaga.
Za kumwaga.
Hey, kama mimi na 1 wekee. Hebu nipimie nyanya na hoho hapo niwahi nyumbani mara moja.
Kabisa eh. Ukarostiwe.
Yaani acha tu.
Mama kakurostie nini?
Tunajua tena mama mimi nadhani unamuelewa.
Acha kabisa eh.
Haya, ngoja mimi niende. Judy, kwa heri.
Haya, bye.
Unajua nini? John alikuwa asomi kabisa.
Yaani John
alikuja kukumbuka kusoma dakika za mwisho kabisa.
Kwa kweli John nimepiga naye kelele sana. Unajua sana. Nikimwambia John utolo acha, John uzulia vipindi, lakini John amekuwa ni mbishi sana. Anaona mimi Montrose nazingua sijui ni nini yani.
Ah, ila dakika za mwisho ndo akaanza kutusumbua pale discussion, nakumbuka.
Yaani wewe ulikuwa unapambana sana.
Na nimepiga naye kelele sana John, namwambia John acha utoro, John njoo shule, John asiki. Dakika za mwisho anaanza kutusumbua kwenye discussion. Nilikuwa namuona tu.
Yaani acha kabisa, ndio hicho kilichomponza.
Amevuna hicho kipanda.
Eh.
Haya bwana, sisi twende.
Haya, karibuni tena eh.
Haya.
Haya, dance nyingine.
Haya, endelea kuuza kibanda.
Acha nimeshikilia kibanda.
Haya.
Na wewe ulikuwa wapi?
Niko hapo kwa rafiki yangu.
Kazi kuzurazura tu, hebu kaa hapo mjinga wewe. Kila siku tu kuzurura. Unaambia usikii. Na umefeli. Baba John, nitafanyaje huyu mtoto?
Yaani mtoto atakaa hapa hapa lakini atanisaidia kazi zangu za shamba.
Unalia nini sasa?
Mjinga wewe.
Na kuanzia leo kila siku banda lako la kuku leo linasafishwa. Em, toka hapa.
Saa 4 kasoro ndio unafika shuleni. Mbona hujirumiwe mtoto na wazazi wako wanaokusomesha? Kuchelewa wewe, kutoroka wewe, makundi mabaya wewe, wa mwisho darasani wewe. Mbona ubadiliki? Usipobadilika kwa muda huu mchache uliobaki, utafeli vibaya mitihani yako.
Alafu jana mlifanya vibaya sana wewe na Kimwani. Hivi mliwezaje kumgomea mwalimu?
Achana mimi wewe. Tena usipangalie hata kuzingua sasa hivi. Unasoma wewe nani mbwa kimbelembele wewe? Sasa nakula kona. Ulako kamwambia ticha Kipapa. Umezoea kujipendekeza.
We John wewe huzulia shule. Hujui huu mwaka kama tuna mtihani wa kumaliza shule?
Achana mimi wewe.
Sawa, utanikumbuka tu.
Nitakukumbuka kama nani? Kwani wewe umekuwa babangu nikukumbuke wewe?
Nilipokuwa shule nilijifanya nunda, akasome mkamata sana elimu, usimwache aende. Hakikisha anasoma mtoto wako, mwambie baba, mwambie soma, mpeleke mtoto wako, hakikisha anasoma sana elimu, usimwache, mwambie mwanangu, vumilia kusoma, utaona faida mbele ya safari. Mwambie soma, hakikisha anafika, wengine.